Winifred Zanyiwe Madikizela aligeuka kuwa mwiba katika utawala wa Nelson Mandela. Kuhonga michepuko yake kulimfanya afukuzwe ndani ya ANC. Muandaaji ni Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Legends were not only born in October, but some of the legends were born on the valley of struggle and fire. Winnie Mandela alimpenda sana mume wake Nelson Mandela na alikuwa yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Mandela. Aliamini kwamba huyo ndiye mume wake wa kufa na kuzikana. Alijipanga kwa kupambana na mzungu pembeni ya Mandela. Hakika alikuwa na mapenzi ya kweli ambayo pengine ni wanawake wachache sana ambao wangeweza kufanya hivyo. Jina lake kamili linajulikana kama Winifred Zanyiwe Madikizela. Hayo ndiyo majina aliyopewa na wazazi wake ambao walimlea akakuwa. Hakika Zanyiwe Madikizela alikuwa mwanamke aliyekamilika, ambapo mimi namuona kama udongo wa zamani, yaani udongo wa chuma ambao haupo katika kizazi cha sasa. Ni ngumu kuwapata wanawake shupavu wenye nguvu na mapafu ya mbwa ya kuwatetea wanyonge. Wengi wao tunawaona kwenye mitandio wakiposti picha na wengine wakikata viuno stejini almaarufu kama mavideo vixen, na wengine wanafahamika kama mavideo queen. Lakini uhuru huo wasingeupata kama isingekuwa Zanyiwe Madikizela kujitoa na kupambania haki za wakina mama duniani, hususan katika taifa lake ndani ya Afrika Kusini kama sio Afrika. Winifred Zanyiwe alikuwa ni mwanamke wa shoka aliyekamilika, misingi ambayo inaonekana leo na wanawake kuheshimiwa katika nafasi mbalimbali, basi haikuja kwa bahati mbaya, bali kuna watu walijitoa uhai na maisha yao ili kizazi kinachokuja kiwe sehemu salama zaidi. Winifred Zanyiwe alikuwa mstari wa mbele kabisa katika kupambana na makaburu, katika kupinga sera maarufu kama Apartheid Police zilizoanzishwa kwa lengo la kumkandamiza mtu mweusi. Sera ya kibaguzi ilianzishwa mwaka 1948 na kiongozi mmoja aliyefahamika kama Dr. Hendrik Verwoerd, sera ambayo ilikuwa inafanya kazi katika mataifa ya kusini mwa Afrika, hususan Namibia na Afrika Kusini. Dr. Hendrik mwenyewe alifafanua Apartheid Police kama sera ya ujirani mwema. Watu wengi waliteseka sana kwa muda wa miaka 60 wakiwa chini ya sera hiyo ya kibaguzi, na watu wengi walipoteza maisha, na hata wanaharakati kama Abraham Tiro, mtetezi huyu akipinga elimu ya kibaguzi huko katika chuo kikuu cha Limpopo, na alikumbwa na mkasa wa kutupiwa bomu na makaburu na kumfanya kupoteza maisha akiwa na umri mdogo sana wa miaka 29 mwaka 1972. Na wengine wengi sana kama wakina Phila Ndwandwe, mwanamke ambaye walimtesa ikiwa ni pamoja na kumkatakata sehemu zake nyeti na kumtoboatoboa kama mishkaki na kupelekea kifo chake mwaka 1985. Na wengine wengi waliwekwa kifungoni maisha. Wengine walifanikiwa kutoroka na wengine baada ya muda fulani waliachiwa, akiwemo mmoja wa waasisi wa taifa la Namibia kama Andimba Herman Toivo ya Toivo, ambaye pia alikuwa rafiki mkubwa wa Nelson Mandela. Pia alikuwa ndio mwasisi wa chama cha SWAPO nchini Namibia. Atakumbukwa daima Winifrida Zanyiwe Madikizela. Watu wa Afrika Kusini wanamuita Mama Zanyiwe Madikizela, na pia anafahamika kama Mother of the Nation, yani mama wa taifa la Afrika Kusini. Winifrida Zanyiwe Madikizela anapewa heshima kubwa ndani na nje ya Afrika Kusini. Winifrida Madikizela ni udongo wa zamani ambaye jina lake limejaa na kushiba katika ardhi ya Afrika Kusini na duniani kwa ujumla wake. Hakika alizaliwa katika kipindi kigumu, lakini mazingira alimfanya kuwa mtetezi wa kutukuka na hakuna kumfananisha naye barani Afrika. Winifrida Zanyiwe alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 1936 katika kijiji cha Bizana ya Pondoland ndani ya Afrika Kusini.
Historia yake inaenda mbali zaidi kwamba ilipofika mwaka 1953 waliamua kuhama kutoka kijijini na kuhamia katika jiji la Johannesburg. Miaka ilikatika na mwaka 1950 alikutana na mtetezi ama mpambanaji Mandela, huku tayari Nelson Mandela akiwa kama kiongozi mkuu wa chama cha ANC, African National Congress. Na kulingana na utashi wa Nelson Mandela ambao ulimvutia sana Winifrida Madikizela, na wala haikuchukua muda, mapenzi ya kukata na shoka yakachipua baina yao, huku Winifred akivutiwa zaidi na malengo mazito aliyokuwa nayo Mandela. Na pia Mandela alimuona Madikizela Zanyiwe kama mwanamke wa maisha yake ambaye alihisi anamfaa, maana aliona kama angekewa kukutana na mwanamke jasiri na mwenye malengo mazito juu ya taifa la Afrika Kusini. Na mnamo mwaka 1958 wawili hao walifunga pingu ya maisha, na baadaye Mandela na mke wake huyo walihamia katika mji mdogo kwa wakati huo maarufu kama Soweto. Na kuanzia pale ndipo Mama Zanyiwe akawa anatambulika kama Winifrida Mandela na pia kama Mother of the Nation, yani mama wa taifa. Lakini hawakufurahia maisha yao ya ndoa, maana miaka hiyo taifa la Afrika Kusini lilikuwa katika dimbwi zito la ubaguzi wa rangi. Mandela huku ana familia, huku anapambana na ubaguzi wa rangi ambao ulijulikana kama apartheid, yani sera ya ujirani mwema. Hivyo Mandela na Winnie hawakuenjoy wala kufurahia matunda ya ndoa yao. Hakika mambo yalibadilika kama moto wa kifuu, yani ghafla bin vu Mandela pamoja na Walter Sisulu walivyokamatwa na kuwekwa ndani kwa tuhuma za kigaidi mwaka 1963. Bado Winnie aliendelea kumwamini Madiba kwamba ipo siku mtaalamu Mandela angetoka gerezani. Lakini baada ya miaka 20 kupita, Winnie kama mwanamke mwingine alianza kubadili mawazo kwamba inawezekana vipi Mandela kukaa muda wote huo gerezani, na kuanzia hapo Mother of the Nation alianza kuamini kwamba Mandela amesaliti harakati za ukombozi, na kukaa kwake gerezani muda mrefu ulikuwa ni mpango uliokuwa umepangwa kama wanavyokuambia kwamba maisha yana siri kubwa. Winifrida Mandela aliendelea kuamini kwamba Mandela alikuwa amenunuliwa na kuasi harakati za mapambano dhidi ya mtu mweusi, bali amekuwa kibaraka wa wazungu na sio vinginevyo. Na kwa taarifa ni kwamba Mandela alikuwa anaishi maisha mazuri sana, pamoja na kupewa uhuru wa kutosha, mpaka alikuwa anaandika vitabu, pamoja na kupewa huduma zote. Na yote haya ni kwamba alikuwa anaandaliwa kuja kupewa nchi na makaburu. Na kuanzia hapo Winifrida Mandela alianza mambo yake baada ya kuona uvumilivu kumshinda na kuanza kuchepuka kwa staili ya kipekee sana. Wanakwambia hakuna mwanamke ambaye achepuki katika hii dunia, kasoro mke wangu tu, ingawa kwa sasa sijui yuko mtaa gani. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 1980 kwenda miaka ya chama, akiwa anatembea na vijana wa ANC pamoja na viongozi wengine ndani ya chama, japo alitambua kwamba serikali ya makaburu ilikuwa inamshikilia kinyemela, maana alikuwa amehukumiwa maisha. Lakini kuna taarifa nyingi kwamba baada ya makaburu kuona vita viishi na ubaguzi hauishi ndani ya Afrika Kusini, waliona wazi kwamba warudishe utawala kwa mtu mweusi ili mambo mengine yabaki kama ilivyokuwa, hususan katika upande wa ardhi na kuhakikisha wanamaliza suala zima la ubaguzi wa rangi, apartheid police, ambapo sera hizo ziliasisiwa na Benito Mussolini mwaka 1921 hadi 1943 na Adolf Hitler kule Ujerumani kuanzia mwaka 1933 hadi 45. Mwaka 1990 mambo yalikuwa yanaenda kwa kasi kama moto wa mabua, maana baada ya Mandela kupata taarifa kwamba Winifrida Zanyiwe alikuwa na msaliti ama kuchepuka kwa muda mrefu tena na vijana wa ANC, wiki mbili tu baada ya kutoka gerezani, Mkombozi Madiba alitangaza habari ambazo hazikuwa nzuri sana kwa dunia ama kwa Winifrida Zanyiwe mwenyewe. Madiba alitangaza kuachana na mke wake huyo ambaye alifunga naye ndoa mwaka 1958, na hapo ndipo likaibuka bifu zito kati ya Winifred Madikizela na mume wake huyo, huku akidai kwamba Mandela wa miaka 1990 sio yule wa zamani, na akadai kwamba,
We have been praising a wrong Mandela.
akimaanisha kwamba Mandela huyo ambaye anaabudiwa na kupewa sifa za mkombozi hana lolote na amesaliti kile alichokuwa anakipigania zamani. Mambo hayakuwa mambo tena, na hali ilizidi kuwa mbaya ndani ya chama tawala nchini humo, na mama wa taifa alitangaza kujivua nafasi zote ndani ya ANC, na hii ni baada ya kutuhumiwa kwa kashfa ya kuiba pesa ndani ya ANC ambazo alidaiwa kumpa Dali Mpofu kitita cha randi 160,000 ambaye alikuwa deputy wa ANC, na huyo alikuwa ndiye mchepuko wake kwa wakati huo, na wakati huo alichukua pesa hizo na bila ruhusa yoyote ile kutoka kamati kuu ya chama cha ANC. Basi kulingana na mkasa huo kulimfanya Mama Madikizela kuachia nafasi zote alizokuwa nazo na kuzipiga chini. Hivyo inadaiwa kwamba pia kuchelewa kwa Mandela gerezani ni matokeo ya maandalizi ya yeye kupewa nchi na kulinda maslahi ya wazungu ama makaburu. Na baada ya Winnie Mandela kugundua hilo, alianza kumwona Mandela kama msaliti mkubwa ama kama mtu aliyekimbia asili yake na kuvaa uzungu zaidi. Na baada ya hapo Winnie Mandela alianza kuchepuka na kutembea na wanaume wengine. Tena kuna muda alikuwa anaenda Marekani na mataifa jirani, na hiyo ni moja ya sababu, ukiachilia mbali kwamba kuna sababu zingine nyingi ambazo zilimfanya Winnie kuachana na Mandela. Baada ya Mama Madikizela kuachana na Mandela na pamoja na kuachia ngazi zote ndani ya ANC, aligeuka kuwa mwiba mkali kwa Nelson Mandela na ANC kwa ujumla. Mama Madikizela alianza kuwa mkosoaji mkubwa wa Madiba na serikali yake kwamba ipo kwa maslahi ya wazungu na sio watu weusi, na aliingia kwenye ugomvi wa kudumu na wafuasi wa ANC, hususan viongozi wa juu, huku walio wengi watu wa chini wakimuunga mkono Mama Madikizela, mtetezi huyu wa ubaguzi wa rangi ndani ya Afrika Kusini na dunia kwa ujumla wake. Japo alikuwa yupo ndani ya ANC, lakini bado alikuwa haachi kumkosoa Madiba na serikali yake kwamba bado wameshindwa kufuata misingi ya ANC. Mnamo mwaka 1995 ugomvi wa Mama Madikizela ama Mother of the Nation ulijulikana wazi kwamba kuna bifu zito lililokuwa linaendelea kati ya Madiba na Mama Madikizela. Katika msiba wa polisi mmoja aliyefahamika kama Jabulani Saba ambaye alipigwa risasi na makaburu katika shughuli zake za kulinda amani ndani ya Afrika Kusini. Na baada ya maziko hayo, Winifred Mandela alifoka kwamba serikali ya ANC imeshindwa kulinda na kutetea watu weusi ndani ya Afrika Kusini. Aliendelea kufoka kwamba Mandela na chama chake wameshindwa kuzuia ubaguzi wa rangi, yani racism, mpaka kupelekea watu kuuawa hovyo hovyo wakati serikali ipo. Kitendo hicho cha Madikizela kumshambulia vikali mume wake huyo wa zamani kulipeleka mtafaruko mkubwa ulioyafanya kuibuka kwa kile kilichofahamika kama Winniephobia ndani ya chama cha ANC. Wakati wote huo Mama Madikizela anaongea hayo, alikuwa ni waziri wa sanaa, utamaduni na sayansi pamoja na teknolojia, yani Ministers of Arts, Culture, Science and Technology. Ukosoaji huo ulimuumiza kupita maelezo Madiba na kuamua kumfukuza Winifred Madikizela ndani ya ANC pamoja na kumvua uwaziri mara moja. Na kuanzia hapo bado Winifred aliendelea kumkosoa vikali Mandela, huku akiungwa mkono na kundi kubwa la vijana ndani na nje ya ANC, na alionekana kuwa mwiba kila uchwao. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.